Ndugu mgeni rasmi, Kidevi ambao ni Kigoma Development Vision yalikuwa ni maono ya mtu mmoja yaliyotafsiriwa vizuri na kikundi cha watu wachache wenye lengo moja la kumshika mwanaume, la kumshika mwanamke na kumpa kivuli awapo juani. Ndugu mgeni rasmi, hakika mpaka sasa kufikia leo tunajipongeza kwa changamoto tulizozipitia na mpaka kukamilisha lengo hili la kukutana na wanawake wa Kigoma mjini. Ndugu mgeni rasmi, shirika letu limesajiliwa kwa lengo kuu moja, na lengo hilo ni kumshika mwanamke, mtoto, kijana na makundi maalum. Hivyo tunaomba kuanzia sasa tutokapo hapo tutambulike hivyo. Ndugu mgeni rasmi, shirika letu lina malengo makubwa, hivyo linaomba kushikwa mkono na taasisi mbalimbali za kiserikali na ambazo sio ya kiserikali ili aweze kukamilisha malengo yake. Ndugu mgeni rasmi, shirika letu la Kigoma Development Vision inatarajia kuendesha mafunzo mbalimbali yanayolenga kumuinua mwanamke na kumkomboa kiuchumi. Mafunzo hayo ni kama vile utengenezaji wa sabuni za kufulia za maji, utengenezaji wa batiki, mafunzo ya urembo na ususi, ambayo mafunzo haya ndio ambayo tumeweza kumpata mdhamini wetu Darling Hair Tanzania, ambao atakuwa chini kuanzia siku yanaanza hadi yanamalizika. Tumepewa nywele nyingi na za kutosha kutoka Darling Hair Tanzania. Tutakuwa na wakufunzi mbalimbali kutoka SIDO ambao wataendesha mafunzo ya sabuni za kufulia na hizi batiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba ulipokee hilo. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, tunamaliza kwa kuombea sana rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Tobias Andengenye, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Salum Kali na Mheshimiwa mbunge jimbo la Kigoma mjini, kwani wananchi wa Kigoma tunawapenda sana. Ndugu mgeni rasmi.
Wakina mama tunaweza.
Ndio.
Na akina mama ndio walezi wa familia.
Haswa.
Na akina mama ndio gavana. Yaani kusema kwamba ufiche mkoba wako baba, basi mambo yataharibika. Lakini ukimshirikisha mama, mambo yote yatakuwa sawa. Wakina mama oye! Oye! Kwanza tukija kuangalia Kigoma ni mkoa, tumepata fursa katika mkoa wetu na ni mkoa wa kibiashara. Kwa hiyo tusipoitumia hii fursa vizuri, watu wa nje watakuja Kigoma kwa ajili ya uwekezaji. Mimi nafikiri tunaona Mheshimiwa Rais mambo mazuri anayofanya katika mkoa wetu wa Kigoma. Ni mkoa ambao ulikuwa uko nyuma sana. Lakini sasa hivi ukiangalia barabara zinazoanza kufunguliwa, railway, airport, yani zile ni fursa. Sasa tunajipanga vipi wakazi wa Kigoma? Tusipochakalika, watu kutoka Burundi watakuja. Na tumeshaanza kupokea wawekezaji kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo wazawa tukizubaa au tusipokuwa na uhitaji wa hiki ambacho mnakuja kuambiwa leo, tutabaki tunasema jamani, wale ndio wamejaliwa. Hata na sisi tumejaliwa, lakini ni utayari. Tuko vipi kupokea? Kwa hiyo fursa zipo na wakufunzi wapo watatupitisha tufanye nini, lakini pia na mioyo yetu iwe na utayari. Usipokuwa na utayari, hiki kinachokuja kufundishwa leo hakitawezekana. Usipokuwa na utayari, hata hizi fursa ambazo zinaonekana watu wa nje wanaokuja ili kubeba hizi fursa za watu wa Kigoma hatutazipata. Itakuwa ni sawa na wanasema kwamba dua ya kuku haimfati mwewe. Mwewe kifaranga cha kuku kinapita, mwewe anakuja anachukua, kuku anaangalia, anakuja tena anachukua. Kwa hiyo tusiwe kama kuku. Tusije tukasema jamani, mbona fursa sasa zinachukuliwa na watu wengine? Tunatakiwa tuamke. Wakina mama oye! Wakina mama tuamke, tuchakarike. Yaani ile historia ya watu wa Kigoma walikuwa hawawezi, sasa hivi Kigoma tunaweza. Ni fursa, tufungue fursa, tufungue mioyo yetu kupokea ili tuweze kufanya maendeleo kwa ajili ya familia na taifa. Wakina mama ndio wanabeba familia. Uongo kweli? Kweli. Hata kuja ukifanya takwimu pale soko Marungu, wakina mama ni wengi kuliko wakina baba. Yaani hiyo Inaonyesha kabisa kwamba wakina mama ndio walezi wa familia. Familia inapokuja kuharibika ni mama ndio analaumiwa, sio baba. Kwa hiyo tusipoangalia, tusipoamka, tusipofungua macho wakina mama, tutabaki ni kama dua la kuku. Tunashangaa watu wa nje wanakuja, wanafanya biashara, watauza samaki, watafunga mashuka, sabuni wanachukua. Sabuni za Kigoma zina bei sana kwa mikoani. Lakini kwa sababu bado hatujawezeshwa na hatujafunguka macho, wa nje wanatajirika, wa ndani tumezubaa. Kwa kweli inaumiza sana. Hata mashuka ukija kuangalia ya mikoani, mashuka ya Kigoma yana bei. Lakini unakuta wewe umekunja mgongo, unayopata ni ndogo, yule anayechukua ni anafaidika zaidi ya wewe ambao umeanzisha. Kwa hiyo semina hii ninaamini italeta fursa kwa wakazi na wenyeji wa Kigoma. Pia kabla sijafungua, ninatamani tupite kidogo katika malengo. Yaani huwezi kukopa, mkopo wowote unakwenda na malengo. Usipokuwa na malengo, mkopo wako utaishia kununua vijora, kununua vitenge, kununua sijui nini, yani utaishia huko.
Ndio.
Mwisho wa siku sasa mahakama zitajaa. Sikukopa lazima ulipe.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku usipokuwa na malengo ya nini nachotakiwa kukifanya, tutaishia kuishia gerezani, sijatendewa haki, kumbe unatakiwa ulipe. Deni ni kulipa. Kwa hiyo mimi niwapitishe kwamba kabla haujakopa unatakiwa uwe una lengo. Mimi ninakopa kwa lengo gani? Ninakopa kwa ajili ya kujenga. Je, ukijenga ile hela itazaa? Kwa hiyo unatakiwa ufunguke. Ndio maana kuna wakufunzi hapa wa kukupitisha kabla hujaingia kwenye kukopa vikoba. Kuwa na malengo kwanza. Sawa kina mama?
Ndio.
Wengi tunakopa lakini hatujui malengo. Mimi niko ofisi ya mkuu wa wilaya pale, tunapata kesi nyingi sana za kina mama ambao wamekopa, wanafikishwa mahakamani, hawalipi. Na ukija kuangalia ni wengine hawana elimu ya ukopaji. Kwa hiyo ukiwa na elimu ya kukopa, lazima ile hela ambayo umeikopea itaenda kwenye kusudi kusudiwa. Wakina mama oye!
Oye, wakina mama changamkeni. Wakina mama wi. Wa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mnatakiwa muwe mna malengo. Pamoja na malengo hayo, fedha ni nidhamu. Usipokuwa na nidhamu katika fedha, leo utataka kula mboga hii, kesho utataka kula samaki, na ziwa limefunguliwa, si limefunguliwa eh?
Ndio.
Utataka kula samaki, utataka kula dagaa, unatoa kwenye ile hela ambayo umeikopa. Mwisho wa siku mlangoni polisi, tunahitaji hela marejesho. Kwa hiyo usipokuwa na malengo na nidhamu ya ile fedha ambayo umeichukua kwa ajili ya kusudi kusudiwa, kwa kweli hakuna maana ya kukopa. Ni heri uache ili ubaki na maisha ya amani.
Nchi yetu ya Tanzania, kazi zote zinazofanywa za kumhudumia Mtanzania haziwezi kufanywa na serikali peke yake. Serikali inaweza ikafanya kazi kwa kiasi fulani, lakini itaungwa mkono kiuchumi na sekta binafsi katika maendeleo ya jamii na mashirika yasiyo ya kiserikali, yani NGO na CBO. Padri, mtu ambaye ana njaa masikio yake ni magumu sana kumsikiliza mtu mpaka njaa yake kwanza ikae pembeni.
Makofi kidogo.
Kwa hiyo nawapongeza sana Kigoma Development Vision kwa kuanza na jambo hili la kushughulika na mambo ya kupata riziki za watu. Mimi walipokuja watu wa Kigoma Development Vision kuniomba na mimi ni sapoti, nikawauliza mission yao, wakasema mission yetu ni kusaidia na hasa tunaanza na matatizo ya kina mama. Na bahati nzuri na mimi kina mama ndio wadau wangu wakubwa.
Sawa sawa. Ndio.
Mimi
Makofi kwa mbunge.
kina mama Na mashirika yote yasiyo ya kiserikali ikiwemo Kigoma Development Vision kuhakikisha kwamba masuala ya wanawake hapa kwetu yanakuwa mbele na yanaimarika. Sasa nimalizie kwa kusema yafuatayo. Kina mama, mmekaona kamji ketu eh? Mnasemaje, kanapendeza eh? Kanapendeza eh? Mmeona huduma za maji tunavyoendelea kuboresha eh?
Ndio.
Lakini nina habari njema ya kuwafahamisha mambo matatu. La kwanza katika mambo hayo matatu, la kwanza, tumepiga kelele muda mrefu kwamba hatuna meli katika ziwa Tanganyika. Liemba ilisimama, Mwongozo ilisimama. Safari zetu za kwenda katika nchi za jirani zikawa zinategemea zaidi loko boti, haya maboti ya kienyeji ambayo ni hatari kidogo kwa usalama. Mama Samia Suluhu Hassan amesikia kilio cha mbunge wenu. Tayari meli ya Liemba imeshaanza kukarabatiwa na ndani ya kipindi cha miezi 12 itarudi kama mpya, inawekewa injini mpya na kila kitu, na itarudi majini kuanza kufanya kazi.
Vigelegele kwa mbunge.
Na mwezi wa 10, yani mwezi kesho ni mwezi wa 9, maana leo ndio siku ya mwisho ya mwezi wa 8. Leo ni tarehe 31. Kwa hiyo mwezi kesho ni mwezi wa 9, mwezi unaofuata ni mwezi wa 10. Meli ya Mwongozo nayo itaanza kutengenezwa stability, kuitengenezea uimara wa kukaa majini bila kucheza cheza, ili irudi majini nayo iendelee kufanya kazi. Haya mambo sio tu yatatusaidia kupata usafiri, lakini yatatusaidia kuongeza mzunguko wa fedha. Wajasiriamali na wafanyabiashara kina mama, mtaweza kuondoka kwenda Mpulungu kupeleka bidhaa zenu, mtakwenda Burundi, mtakwenda Kongo. Kwa hiyo wigo wa kutafuta na kufanya biashara utakuwa mkubwa zaidi.
Makofi mengi kwa serikali ya awamu ya sita.
Lakini amekuja hapa waziri wa kilimo. Jambo la pili, amezindua mradi wa kuanza shughuli za mradi wa umwagiliaji kwenye bonde la mto Ruiche. Bonde lile lina uwezo wa kuzalisha kwa mwaka mzima, tukawa tunazalisha shughuli za kilimo, watu wanalima, wanavuna, wanalima, wanavuna bila kutegemea mvua, kwa kutumia kilimo cha umwagiliaji. Mpunga.
Mjasiriamali aliye bora ni yule mjasiriamali ambaye ana uwezo wa kuthubutu kuanza kwamba nawahi tu kuanza biashara, lolote litakalotokea family life itajuliana mbele ya safari. Lazima mjasiriamali uwe mthubutu. Wakina mama we. Sifa ya pili ya mjasiriamali bora ni ubunifu. Sema ubunifu. Ubunifu ni kutengeneza kitu cha tofauti ambacho wengine hawafanyi. Wanawake wengi, moja ya kitu ambacho wanachokosa ni uthubutu. Wanawake wengi biashara nyingi wanazozifanya ni copy and paste. Ukimuona mwenzako anauza maandazi na ukaona yale maandazi yanatoka, na wewe kesho unapeleka maandazi pale pembeni. Hello? Tena wengine wazuri eti anakuwa kama mteja mwanzo, akiuza anakaa pembeni, anahesabu mteja wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, anapiga kalkuli. Kama lisali moja ameuza watu 10, mpaka saa 8 anauza watu wangapi? Shosti yangu riziki mafungo 7, tutabanana pale pale. Kama hilo la 7 ndo la huyo mwenzako. Hamjatafutiana uchawi. Hello? Mtaanza kutupiana majini. Unapomuona mwenzako anauza vitumbua, wewe usikurupuke kwenda kupika vitumbua. Nenda kakinunue kile kitumbua, kisikilize kimekosa nini. Kile kitu kilichokosa kwenye kile kitumbua, wewe uongeze kidogo, Ukiongeza watu watanunua sio tu kitumbua, watanunua kilichoongezwa kwenye kitumbua.